Take one and action.
Story yako imeniinspire kidogo na sikutegemea kama tungeweza kufika huku tulipofika.
Yeah.
Katika harakati za maisha na vitu vingi ambavyo mtu anakuwa anafanya maisha, unaweza kujikuta umefanya hata kitu chochote cha ovyo ambacho hujategemea kukifanya, lakini yote ni katika kutafuta maisha.
Yeah.
Kitu gani ambacho hukuwahi kutegemea kukifanya lakini ukajikuta umekifanya katika hangaika hangaika yako mpaka hapa ulipo, ambacho unaweza ukawa unajutia ama hata kama hujuti chochote, it's past, imeshapita?
Ah, sawa sawa. Ambacho najutia ni kuhusu zile picha. Kuhusu zile picha, yani imenifanya hata ndugu zangu wanione yani siko sawa, lakini niliwaeleza. Kuna wengine ambao walilipokea vizuri, kuna wengine ambao hawakuamini kwa jinsi nilivyowaeleza kwa ilikuwa vipi.
Na zile picha kwa nini ulikuwa unapiga? Kwa sababu ulikuwa mara nyingine kuna picha ambazo hadi ziliwahi kuonyesha ukiwa wazi.
Ya zile kuna
Kwa nini ulikuwa unapiga picha za utupu?
zile kama nilivyokuambia zile, yani kuna watu ambao kuna maartist mle wafanya movie, kuna wanamuziki, kuna mamisi, yani walikuwa wanatamani waonekane kwenye magazeti, kwa sababu mimi kipindi hicho nimetoa ile nyimbo nafanya mambo, ni kwa wanaandika andika sana kwenye magazeti. Kwa hiyo wakawa wanatamani na wao waonekane kwenye magazeti, kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa amefanya movie hata 100, lakini kwenye gazeti hajaionekana hata gazeti moja. Kwa hiyo kutumia tekniki, walitumia tekniki kuwa bwana, sisi tunadili na mambo ya mamodo. Kwa mimi walivyokuja na zile picha za mamisi za umodo, nikajua ni kweli. Nikakubali, tukawa tunapiga picha na mimi mambo hayo nikawa sijui. Na mimi kwa vile nilikuwa napenda na mimi nionekane, nikapiga, lakini
Sio kwamba wewe ndio uliwashawishi iwe kama njia ya kutoka na kutambulika kimziki wako.
yani huwezi kuwashawishi watu wote wale wana akili zao. Yani mle kuna mwingine mtoto wa nani wa mheshimiwa huko Zanzibar. Yani mimi nianze tu kwa hivi mimi yani aise, kwanza aise ni yani ni jambo ambalo la kunani sana, la kushangaza sana.
Kuna picha ambayo ulishawahi kupiga pia na Irene Uwoya, nishawahi kuiona.
Ile ilikuwa ni movie.
Movie gani?
Kuna movie fulani hivi inaitwa Impossible.
Na mlikuwa chumbani.
Yeah, ilikuwa ni movie yeah.
Movie gani?
Inaitwa Impossible, Impossible Kiingereza shida kidogo.
Impossible ndio nini?
Impossible sijui.
Eh? Au ndio impossible?
Last Queen, Last Queen ile inaitwa.
Nini?
Last Queen.
Last Queen? Ni nini?
Yani kwa Kiingereza shilingi iko chini sijui ile.
Ah, last coin. Ah, okay. Maana nimesikia last coin. Taratibu lakini ndio mwendo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni filamu ambayo imeshatoka. Na wewe umeonekana ndani kwenye scene ile ile.
Ilishatoka. Na kwenye sini ile nimo yani, nimo.
Umo kwenye vile vile. Kwa hiyo haikuwa mambo mengine.
Haikuwa mambo mengine.
Unatoka na nani kwenye filamu, tasnia ya filamu? Ushawahi kujihusisha kimapenzi na mtu yoyote?
Bado nilikuwa nataka lakini
Ulikuwa unamtaka nani?
wengi sana, wengi wengi wengi.
Sasa angalia ile struggle yote ya tangu zero ambayo umeifanya mpaka sasa hivi una uwezo wa kuingia mfukoni isije ikaisha afu ukapukutika ukajikuta unaanza moja.
Ni kweli shaisomea, nimejua nini cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana niko vizuri, kwa sababu ningeingia kule ingekuwa ni shida kidogo.
Sio tu kule, ila ni wanawake kwa ujumla ukiamua kujihusisha nao katika staili hiyo.
Ni kweli.
Anyways, hii ni maamuzi yako binafsi na ni maisha yako.
Ni kweli. Yeah.
Lakini nani na nani ambao ulikuwa unamtaka?
Kuhusu wasanii, wa kwanza alikuwa ni shida kidogo. Kutaja tena ni shida kidogo.
Ah, no, unasema huenda akakuonea huruma sasa hivi na hivi amesha hivyo yani.
Yeah. Yeah. Ni kweli, ni kweli. Ni shida kidogo.
Ni nani? Nasikia unataka kumuoja Kiopa, ni kweli?
Wengi. Haja Kiopa kweli mimi nilimpenda, lakini ndio hivyo tena ikawa shida kidogo. Ni kweli yani.
Ulimtamkia.
Yeah, nilimwambia hadi tulienda kwa wazazi wake.
Akasemaje?
Mimi wakachomoa kwangu.
Ah, ulienda mpaka kwa wazazi wake?
Tulienda lakini hatukufika kwa sababu wazazi wangu walipinga.
Wewe ndo ulienda mwenyewe kwa hiyo.
Nilienda mimi mwenyewe na washikaji tu na
Na ulikuwa umemshirikisha na yeye mwenyewe au ndio ulichukua zile za kizamani kwamba unaenda kwa wazazi kabla ya kuongea na msichana?
za kizamani, juu kwa juu. Yeah.
Na nani mwingine ambao ulikuwa unamtaka?
Niliokuwa namtaka mwingine da ni shida kidogo, saizi ana matatizo.
No, ongea. Ana matatizo gani?
Nilishaanzaga kuchati naye lakini nilianza, lakini hata kujibu nani hakujibugi. Kipindi hicho yani ndo naanza, nilikuwa namtamani Lulu.
Nani Lulu?
Yeah.
Lulu ndo hakuwahi kujibu.
Kipindi kile yani kapata matatizo. Yani ndo nimeanza kupiga simu haikupokelewa. Yani ilivyoanza pale nilipiga kama miss call kama Kama tatu.
Ilikuwa ni kipindi kile.
Mwisho wa siku kipindi kile yani anapata matatizo.
Kwa hiyo ulianza kuchat naye?
Sikuanza kuchat naye, mimi nitaye nipige tu moja kwa moja ili niongee naye. Nilivyopiga simu ikawa inaita tu inaita tu inaita tu, nikakaa kama lisali moja kuja kusikia kuna tukio, nikaona mama we ni shida yeah.
Ungekuwa wewe. Na nani mwingine? Maana Jackie Wolper ulichat naye ama
Jackie Wolper juu kwa juu tu.
alikuonyesha kukupokea ama haikuwa?
Hapana, waga wajibu message. Yeah, message waga wajibu.
Sasa mpaka ukaenda kwa wazazi wake, yeye mwenyewe hukumwambia chochote?
Sikumwambia, nilijua tu nikienda kule ndo kila kitu.
Na mwingine
Ni hao tu basi.
au wawili?
Yeah.
Na mpaka leo bado dhamira yako iko pale pale ama umeshakata tamaa?
Dhamira yangu kwa sasa sijaona bado. Yeah.
Hujaona kivipi?
Yani tuseme nimebadilika, niko kwingine. Yeah.
Una mke, umeoa, una mtoto?
Hamna, sina mtoto wala mke. Yeah.
Na una mwanamke?
Mwanamke sina bado.
Uko mwenyewe tu.
Nipo single.
Unakumbuka nyumbani lakini mama kumsaidia?
Yaani nampenda sana mamangu. Mamangu kwanza hapa ninavyoongea yupo hapa mjini saizi.
Okay.
Yupo mjini na mamangu mzee alishavutaga toka mwaka juzi. Ya, alikufa. Kwa hiyo mimi ndo kila kitu kwa mamangu.
Nimeona kwenye Wake Up umecheza kama mtu wa kijijini ambaye umetoka na Mzee Majuto.
Ile yeah.
Na nimependa kwa sababu umeweza kuvaa uhalisia ule. Na nimependa pale.
Ni sawa sawa.
Labda niliwahi kuona sehemu moja mbili tatu, lakini labda sikukiona hiki ambacho nimekiona hapa.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba umeuvaa ule uhusika vizuri tu wa kijijini.
Yeah, sawa sawa.
Sasa kwa upande wa hiyo story yako ambayo ni maisha halisi, hauoni kwamba ingekuwa vizuri ukafanya story yako kwako kabisa ambayo huenda ndio ingekutambulisha na watu sasa ndio wangeanza kuangalia kama msanii na sio yule mpiga picha za utupu?
Yeah. Ni kweli nilikuwa na wazo hilo, lakini nitakuja kufanya. Nitakuja kufanya kwa sababu ni story ambayo itafundisha watu. Nitakuja kuifanya.
Na okay.
Yeah.
Nafikiri umeweza kumsikia huyu anaitwa Manike Sanga ambaye ni mtu ambaye umeweza kusikia historia yake tangu alipoanzia, pamoja na kwamba amekuja hapa kama producer wa Wake Up, filamu ambayo wiki iliyopita tuliweza kuizungumzia na itatoka tarehe 31 August mwaka huu hapa. Vile vile ameweza kuelezea historia yake alipotoka mpaka sasa hivi alipo, struggles ambazo amepitia, ameshawahi kubeba sijui matoroli, ameshawahi kupiga debe, ameshawahi kulima, ameshakuwa houseboy, ameshawahi kushika 15,000 na akahisi ameshika kama milioni 15 kwa kipindi hiko, lakini sasa hivi ameweza kuwa na uwezo wa kutoa milioni 48 mwenyewe na kuweza kufanya filamu na kuweza kuwakusanya mastaa wakubwa ambaye huenda mwanzo alikuwa anaona kwenye TV tu na hahisi kabisa kama ni watu ambao anaweza akawashika hata mkono, lakini ameweza kuwaita na kuwalipa na kuwafanyisha filamu ambayo inafahamika kwa jina la Wake Up ambayo itatoka tarehe 31 August. Tusubirie tuone nini ambacho kitakuwepo, lakini mimi naitwa Zamaradi Mketema, shukrani sana kwako, bila kumsahau Raymond Charles, Junior Sayar, Ibram Pinga na wote ambao wameweza kufanikisha TakeOne kwa siku hii ya leo. Manike, swali la kizushi tu, ulishawahi kuiba?
Naam. Kuiba nishawahi kuiba.
Ilikuwaje?
Niliiba tu nyama
Wapi?
nyumbani. Yeah.
Katika maisha haya ya kuhangaika.
Katika maisha ya kuhangaika nayo shachezesha sana, kama nilivyokuambia, nilivyompiga mama yale mahindi debe tatu. Yeah, nayo ni wizi yani.
Lakini kuiba katika labda pale wakati unafanya kazi stendi na nini, kupora, kukaba, ushawahi kufanya kitu cha namna hiyo?
Hizo sijawahi fanya.
Hujawahi kufanya?
Sijawahi fanya.
Kwa hiyo ni struggle tu za maisha ambazo zimekufikisha hapa ulipo, ambapo kwa kijana yote ambaye anakuangalia anaweza kufanya pia kama tu ataweza kujua discipline na kuwa na discipline katika hela yake, kwa maana unaweka na unajua nini ambacho unataka na una focus.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Zamaradi, hii ni TakeOne.
Take one and action.